Ya kuangalia pale unapotaka kuweka kiongozi ili upate matokeo makubwa kwenye taasisi yako. Jambo la kwanza la kuangalia kwa kiongozi yeyote ambaye unataka kumweka, jambo la kwanza, tafuta mtu ambaye ni mwaminifu, mwaminifu kwa familia yake, mwaminifu kwenye masuala ya pesa, mwaminifu katika yale ambayo mnakubaliana, kutunza siri. Kwa hiyo uaminifu ndio jambo la msingi kabisa kwa kiongozi yoyote ambaye unataka kumweka kwenye idara yoyote, iwe ni kanisani, iwe ni kwenye ofisi yako. Ukipata mtu mwaminifu, uaminifu ni bidhaa adimu sana, na ukipata mtu mwaminifu atakuletea matokeo makubwa. Lakini jambo la pili, tafuta mtu ambaye anapatikana. Taasisi nyingi zimeshindwa kusonga mbele kwa sababu idara nyingi zimeshindwa kusonga mbele kwa sababu tunawaweka watu ambao hawapatikaniki. Hauwezi kuwa kiongozi mzuri wakati haupatikaniki. Kwa hiyo unakuta kama ni mzee wa kanisa hapatikaniki, kama ni kiongozi wa idara ya kina mama hapatikaniki, hayupo. Mnakuwa na vikao kama ni taasisi haonekani. Hiyo inaleta shida ya maendeleo ya kile unachokifanya. Kwa hiyo tafuta mtu ambaye anapatikana hata kama sio muda wote, lakini anapatikana katika ile nafasi ambayo umemweka. Lakini jambo lingine la kuliangalia ni mtu ambaye yuko tayari kufundishika. Mtu ambaye hayuko tayari kufundishika hawezi kuwa kiongozi mzuri. Kwa hiyo ili uweze kupata matokeo mazuri ni mtu ambaye yuko tayari kufundishika, aidha kwenye seminars, kusoma vitabu, kujiendeleza kwa namna yoyote, kuelekezwa. Itakuletea matokeo makubwa kama utapata mtu kama huyo. Lakini jambo la nne la kuangalia ni mtu ambaye yuko tayari kujitoa, committed, mtu ambaye yuko tayari kujitoa wakati wowote unapomhitaji, yuko tayari kutumia rasilimali zake, kutumia muda wake, kufanya masaa hata ya ziada inapobidi, ili kwamba jukumu liweze kufanikiwa. Ukifanikiwa kupata hayo mambo manne, basi umeweza kufanikiwa. Jambo la kwanza, angalia mtu ambaye ni mwaminifu, mtu ambaye anapatikana, mtu ambaye anafundishika na mtu ambaye anajitoa, yuko committed. Mpaka wakati.